Maji wa kipindi chenu pendwa cha Goodwill na Jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baba anatakiwa amlee mtoto wake katika mazingira haya, kwamba mwanangu, kuna siku moja utaolewa, utakuwa ndani ya ndoa.
Leo tumebahatika kufika hapa katika shughuli hii ya graduation ya kumaliza watoto vijana wetu wa shule ya sekondari ya Mwapachu.
Anayekuoa ni mwanadamu, fahamu kwamba ana maumbile haya, anakosea, anasahau, anafurahi, anachukia.
Niko hapa mimi nikimwakilisha
Vile vile baba amwambie mtoto wake wa kiume kwamba mwanangu, kuna siku moja utaoa, unayekuoa ni mwanadamu, mwanadamu ambaye ana maumbile ya kukosea na kusahau, ana maumbile ya kufurahi na kuchukia.
afisa elimu wa kata ya Masiwani, kama vile nachukua nafasi yake hii kuwa ni mgeni rasmi. Kwa kuwa leo hakuweza kupatikana
Haya ni malezi muhimu ambayo sisi tumeyaacha, baada yake ni kwamba tukafanya malezi ya aina nyingine ambayo hayatufaa.
afisa elimu, basi ameniteua leo niweze kumwakilisha. Sisi kama taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation, hii ni nafasi yetu kwa sababu sisi pia tunafungamana na kuwasimamia watoto na vijana.
Mfano, binti mdogo ana umri wa miaka 10, 15, 20, anaolewa.
Katika wiki hii ni siku ambayo ya kupinga ukatili dhidi ya watoto na kina mama.
Mama baada ya kumwambia mwanawe, mwanangu, utaolewa, anayekuoa ni mwanadamu, anasahau na anakosea, anafurahi na kuchukia, si vinginevyo anakufa anampa umri
Kwa hiyo nachukua fursa hii kama mkurugenzi wa taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation, tunalaani ukatili wote dhidi ya watoto na kina mama.